Kitu ambacho ni muhimu sana watu wakafahamu kuhusu mimi, ambao wengi hawajapata nafasi ya kunifahamu. Nikiwa mwanafunzi wa shule ya sekondari Ilboru na kabla hapo Kibaha, nimewahi kupeleka wagonjwa nje ya nchi. Kuna siku mama mmoja anajulikana kama Mama Gideoni alipata ajali mbaya ya daladala hapa Arusha, akavunjika mguu wake mara nyingi sana na akaumia sana, akashonwa vibaya. Nakumbuka nilienda mimi mwenyewe kumwombea visa, nilikuwa mwanafunzi wa sekondari, na nikamuingiza kwenye ndege, nikampeleka Amerika, akatibiwa. Huyo mama yuko mji huu wa Arusha, ni miaka mingi sana na anatembea. Nimepeleka wagonjwa India, nimepeleka wagonjwa England, nimepeleka Amerika, nimepeleka wagonjwa kwenye hospitali zetu za hapa nchini, Nairobi, Dar es Salaam, Kilimanjaro na Mwanza. Kuna kipindi niliipelekea ICU ya Bugando Hospital vifaa vya kisasa. Wakati ule ilikuwa ni dola 250,000 miaka ya nyuma. Ninachotaka kusema, shughuli za kujitolea ni sehemu tu ya maisha yangu. Kwa hiyo mtu unapoona jambo linatokea, watu wengi wanauliza kwa nini anafanya. Hizi shughuli tumefanya nyingi sana. Mungu. Swali langu ni kwamba wewe ukiwa unataka kunyoa, wewe unaendaga saluni, kwa hiyo huo unauliza anayekunyoa nywele ni Chadema, ni CCM au hana chama. Ukitaka nchi iwe nchi ya majuha, nchi ya watu wa ajabu na tofauti zao zozote. Kwa hiyo moja, natumia nafasi hii kuwaambia Watanzania wenzangu kwamba tupinge vitendo vya aina yoyote vya kubaguana, tuongeze ubinadamu. Lakini cha muhimu, mwenzetu anapokuwa ameumia, kama vile lililotokea la Tundu Lissu, ni jambo lililowagusa watu wote wa imani zote, wa itikadi zote, wakubwa kwa wadogo, na wa vyama vyote vya kisiasa. Na zaidi huyo ni ndugu yangu, kama kaka yangu mkubwa kutoka kule Singida. Tutashirikiana kuhakikisha kwamba mema yanamtokea. Lakini wale ambao wanafikiri kwamba hili jambo linakuwa la kisiasa ni kwa sababu wao wenyewe nyuso zao, dhamiri zao, nia zao zimejaa siasa. Kwa hiyo Mungu anapokugusa kutenda mema, wao wanafikiria kisiasa zaidi. Na mimi ningewaasa tu kwamba ni vema wakatanguliza utu kabla ya siasa, na ni vema wakajua kwamba hata yule ambaye hukubaliana naye kimtazamo, kimawazo au tofauti yote ulionayo, bado mbele za Mungu ni mtu muhimu, ni mtu ambaye Mungu anampenda, na sisi sote katika uso wa Mungu ni kitu kimoja.